Kwanza, unleashing the growth potential of Tanzania; wa pili, industrialization; na watatu, enhancing the competitiveness of the Tanzanian economy in the regional and global marketplace, ambao ndio sasa unamaliziwa kutekelezwa, ambao ndio tunahitimisha ile dira ya 2025. Ndio maana tunasema tunatoa pongezi maalum kwamba mpango huu sasa wa 2050 toka mwanzo umelitambua hilo na unatengenezewa mpango wake. Kwa hili nalo Rais, tunataka tukupongeze sana kwa hilo. Na ndio maana hapa tukasema mna kitu cha uhakika, lakini kuna utaratibu wa uhakika wa kufika kule tunakokwenda. Jambo lingine linalostahili kupongezwa ni kitendo cha kuifikisha dira hii bungeni kwa wawakilishi wa wananchi wa Tanzania. Imefikishwa, imepitishwa, imekubalika. Na safari hii tunatengeneza utaratibu very smooth, yani. Mambo yanakwenda vizuri sana, mpangilio mzuri, taratibu ni nzuri kabisa. Kitendo hicho kinajenga hifadhi na kinajenga uendelevu wa utekelezaji wa dira yenyewe. Mheshimiwa Rais, kwa mambo yalivyofanyika na jinsi yalivyofanyika, sisi wastaafu tunasema hongera sana Mheshimiwa Rais. Umefanya jambo kubwa kwa historia na maendeleo ya nchi yetu, jambo ambalo litafanya jina lako liendelee kutajwa kila mwaka kwa miaka 25 mpaka mwaka 2050 na hata baada ya hapo. What a great legacy Mheshimiwa Rais umefanya. Hongera sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Sisi wastaafu tumeridhika. Tumefurahi na kufarijika kwamba umeendesha mambo kiprofesa hasa. Lakini unajua, labda niseme kitu kimoja. Unajua huyu kuna kipindi aliteleza tu. Niseme nisiseme? Huyu Kitila Mkumbo alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Singida. Sijui Mbowe alikuja kumdanganya nini yule pale. Kwa hiyo haya aliyokuwa anayafanya haya ni ya CCM CCM haya. Anakumbuka kule the roots alikotokea. Hongera sana Profesa, na hiyo siri nimeitoa ili watu wajue kwamba uliteleza kidogo lakini umerudi nyumbani, karibu. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi maalum kwa ndugu Fred Msemwa, Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, pamoja na makamishna wake na watendaji wenzake katika tume kwa kazi yao nzuri iliyotukuka, kazi ambayo imetuwezesha.